Karibu katika channel yetu ya simulizi nzuri za kuvutia Mambo TV. Tuko na story ya ex wa mume wangu. Tunaelekea sehemu ya 6 ya simulizi hii. Tulipoishia, Mage alimtumia video mke wa Eric. Je, alimtumia kitu gani? Ungana nami kujua mwendelezo wa simulizi hii. Ilikuwa ni video akifanya mapenzi na mume wangu. Walikuwa kitandani na ulikuwa ni uchafu mtupu. Nilikasirika na kuifuta. Sikutaka hata iwe katika simu yangu, kwani niliona kama ni uchafu. Nilishangaa ni kwa namna gani mwanamke unaweza kujizalilisha namna ile. Nilimshangaa zaidi mume wangu kwa kukubali kufanya kitendo cha kipumbavu namna ile. Baada ya kuifuta au kupita muda, zilianza kuingia message mfululizo akiniambia kama mimi nimechukua watoto wake basi yeye atamchukua mume wangu. Nilinyamaza kimya bila kumjibu chochote. Alipoona sijibu meseji zake, alianza kupiga simu, lakini sikupokea. Alipoona sipokei simu yake, alitumia simu ya mume wangu kunipigia. Nilipokea na aliongea yeye, akinitukana sana. Alinitukana matusi mengi ya nguoni. Wewe unajifanya mama, tutaona sasa kama hawa watoto utaweza kuwalea na kukaa nao kwako, na nina uhakika utajifungulia hapo nyumbani, mshenzi mkubwa wewe. Aliongea lakini sikujibu chochote na wala sikukata simu. Nilijua kama nikikata mume wangu atakasirika kwa kuwa akatumia simu yake. Nilibaki kumsikiliza mpaka alipochoka na kukata simu yeye mwenyewe. Mimi nilinyamaza tu, sikumtafuta mume wangu kwa siku 3 na yeye hakunitafuta. Nilikuwa na hasira kujua kuwa alikuwa na mwanamke mwingine. Siku ya 4 mume wangu alirudi kutoka safari yake. Alikuwa peke yake. Alinikuta nyumbani niko sawa tu. Nilimkaribisha kawaida naye alinisalimia kwa kunichangamkia. Aliingia ndani na kuoga. Nilimwandalia chakula lakini alisema kashiba. Sikumuuliza chochote. Hata jioni alipotaka kutoka nilimwambia hamna shida. Aliondoka kwenye saa 12 hivi. Kisha akarudi nyumbani kwenye saa 4 usiku. Nilimwandalia chakula cha usiku na kukaa naye mezani wakati anakula. Mbona huulizi chochote? Alianza. Nilimwona kama anajishtukia shtukia na nilimwacha ahangaike mwenyewe. Kwani nilijua hata kama nikiuliza kitu gani hawezi kunisaidia. Nilijua kuwa hawezi kumwacha Mage. Nilikubali nafasi yangu na sikutaka kuumiza kichwa tena, nishachoka. Mbona nimekuuliza mume wangu kuhusiana na safari ukaniambia uko vizuri? Nashukuru Mungu umerudi salama. Niliongea kwa utaratibu. Alinyamaza kama anawaza kitu cha kuniambia lakini aliacha. Mimi pia sikusema kitu chochote. Alikula chakula na kumaliza. Aliingia chumbani huku akiniacha sebuleni nikiondoa vyombo. Baada ya kumaliza nirudi chumbani. Alikuwa bado hajalala na alikuwa busy na simu, lakini alikuwa hachati. Ni kama alikuwa anapiga simu namba fulani anaambiwa haipatikani, ila anairudia tena. Kama zaidi ya nusu saa hivi anapiga na kuambiwa hapatikani. Mimi sikujali wala sikumuuliza kama huyu alikuwa akimpigia ni nani. Nilipanda kitandani kulala. Roho ilikuwa inaniuma sana, lakini sikutaka kumuuliza na kuleta ugomvi siku ule. Wanawake ni mashetani kabisa, hamriziki. Mtu hata umpende vipi, lakini anatafuta namna tu ya kukuumiza. Alianza kuongea kwa sauti. Nilijifanya kama nimelala sijamsikia. Aliendelea kupiga ile namba, hakuwa huku akiwa anatukana mambo mengi. Nilijua tu lazima atakuwa ni Mage. Kampigia na hajampata, ndio ana paniki hivyo. Kwa nini hata haniulizi kuwa ni kitu gani kimetokea? Mimi sijarudia na mama watoto wangu, lakini yeye alikuja na kunifuata. Sasa mimi ningemfukuza. Alianza kujiongelesha. Nilimsikia vizuri na kutamani kuongea naye, kumwambia yangu ya moyoni, lakini nilijizuia. Nilimwomba Mungu anisaidie nisinyanyue mdomo. Nimeshaachana naye na najua ana mwanaume mwingine. Hivi kwa nini atulii? Anakuwa ni mtu wa wanaume tu. Kila siku analalamika kuwa mume wake anamnyanyasa, lakini na yeye ni mtu wa wanaume. Unaona usiku huu hapatikani kwenye simu. Najua Unaweza kudhani kama nampenda, lakini yule ni mama wa watoto wangu. Siwezi kulala bila kujua anaendeleaje. Kutwa nzima tangu asubuhi hapokei simu zangu. Nyumbani hayupo na sijui kaenda wapi. Aliendelea kujiongelesha. Mimi bado sikusema chochote, nilinyamaza. Hasira zilishanipanda na machozi yalikuwa yakinitoka. Nilimwomba Mungu sana kunipa ujasiri na kuvumilia, kwani nilihisi kufa. Alijiongelesha sana mambo mengi, lakini mimi sikumjibu kabisa. Nilijifanya kulala nikanyamaza mpaka alipoona sijibu, basi nilala na yeye. Huwezi kuamini, sikupatwa na usingizi mpaka alfajiri. Siku iliyokuwa inafuata ilikuwa ni siku ya kazi. Niliamka mapema kama kawaida yangu na kumwandalia kila kitu. Nilimtengea chai mezani, lakini aliniambia hajisikii anawahi. Aliniuliza vipi najisikiaje, akauliza kama vile naumwa. Akauliza kama hakuna tatizo, nilimjibu hakuna kitu, mimi niko sawa. Aliondoka ingawa alikuwa na wasiwasi sana. Nilijitahidi kutabasamu ingawa moyoni nilikuwa nalia. Aliondoka akiniacha mimi nikiendelea na kazi zangu. Nilikuwa nimechoka na sikutamani kumuona tena. Wewe ni shetani kabisa, unaweza hata kuniua. Sikuamini tena, nakaa mbali sana na wewe. Mume wangu alinitumia message, ilikuwa ni mchana. Tangu kuondoka asubuhi yake nilikuwa sijawasiliana naye chochote. Nashukuru mume wangu, nilimjibu. Sikuongeza maneno mengine, lakini yeye alinitumia message nyingi za matusi kuwa akiniambia hanitaki. Alikuwa akinitukana matusi mengi ya ngono ambayo hata hayatamaniki, lakini sikumjibu chochote. Baada ya kumaliza alikata simu, sikujishughulisha, niliendelea mambo yangu. Kichwani ilikuwa kama nimechanganyikiwa. Kila saa nilimuuliza Mungu ni kwa nini haya yote yananitokea? Sikuwa mkosefu kiasi hicho. Niliwaza kama ni dhambi, Mungu ananiadhibu kuhusu nini? Niliwaza sana lakini sikupata jibu. Nikiwa katikati ya mawazo simu yangu iliita, ilikuwa ni simu ya mamangu mzazi. Hivi wewe ni mwanamke wa namna gani? Hata kama umegombana na mume wako ndio wakatae na watoto? Hivi mwanaume kuongea na mwanamke aliyezaa naye ndio inafikia hatua ya kutaka kuondoka? Hivi kwa nini unataka kuniua mwanangu? Mama alilalamika sana. Sikumuelewa kabisa kwani sikujua hata anazungumzia nini. Kwa madai yake ni kuwa mume wangu alikuwa akampigia simu akimwambia kuwa tumegombana kwa kuwa tumekuta message akisemana na Mage. Nikakasirika na kumwambia kuwa sitaki kumsaidia kulea watoto tena. Tena hana shukrani. Mume wangu nilimwambia maneno mengi tena ya ajabu. Hakujua maneno mengi ya ajabu huku akijionyesha na kuonyesha kama mimi nina matatizo. Niliishiwa pumzi. Nilijaribu kumuelewesha mama lakini hakusikia. Alimwamini zaidi mume wangu. Wewe ni mnafiki, mshenzi mkubwa. Kama kungekuwa na matatizo ungesema. Umekaa kimya mpaka baba wa watu kaongea ndio unajifanya kunyanyaswa. Na ninasema ukiondoka hapo jua kuwa mimi si mama yako. Hata ukijifungua sitakuja kumuona huyo mwanao. Kama watoto wa mume wako unaona kama takataka, unafikiri wa kwako yeye ndo atakuwa na maana? Sitaki kukuona na kwangu usirudi. Mwanamke unapewa kila kitu mpaka gari umenunuliwa, lakini huridhiki. Mama aliongea na kukata simu. Nilirudi chumbani na kuanza kulia kwa uchungu. Ni mambo mengi sana alikuwa akinifanyia mume wangu, lakini nilikuwa sijamwambia mtu yoyote. Alishanipiga na kunifanyia vituko vingi, lakini sikumwambia mama wala ndugu yangu yoyote. Nilishangaa ni kwa nini mume wangu kaamua kuniharibia kwa ndugu zangu. Nililia sana, na katika kipindi hicho nilitamani kabisa kuondoka kwenda hata kujifungulia jalalani, na sikukaa katika ile nyumba tena. Baada ya kuongea na mama yangu, hazikupita hata dakika 20 simu yangu iliita. Ilikuwa ni mama mkwe wangu. Nilipokea, lakini hata kabla ya salamu naye alianza kutukana. Hivi una akili kweli? Wajukuu zangu wanakuhusu nini? Kwa nini lakini kama huwezi kuwalea basi niletee mimi niwalee, lakini ukiondoka basi jua kuwa huna chako hapo. Kwa nini mwanamke huwezi kusamehe makosa ya miaka 70 leo unaona makubwa? Hivi kama wote tungekuwa kama wewe kungekuwa na ndoa? Mama mkwe aliongea sana na alizidi kunichanganya, kwani ilionekana kabisa mume wangu alimwambia story nyingine kabisa tofauti na ile ambayo alimwambia mama yangu. Yule mwanamke kashaolewa na sasa hivi ana familia yake, ana furaha na ndoa yake. Sasa mume wako akisafiri kikazi unakuwa na wivu wa nini? Hivi kama akikaa hapo nyumbani mtakula nini? Unamwambia achague kati Ya wewe na watoto kwa kipi hasa ulichonacho? Hiyo mimba ndio inakupa kiburi, mshenzi kabisa wewe. Mama mkwe aliongea sana mpaka salio likamuishia. Alienda kuongeza na kunipigia. Alishusha hasira na kuanza kunipa wosia. Alinihusia we mpaka basi. Mimi nilichoka hata kumsikiliza, nikawa namkubalia tu kila kitu. Kila akiongea nilimwambia sawa, hakuna shida. Sijui hivi, sijui vile. Nilimwambia hakuna shida, nitaishi na watoto. Ilikuwa kutokuelewana kidogo. Alinyoa na kuniambia wanaume ni wa kubembeleza na nisiwe na hasira. Nilikuwa namuitikia kila kitu na kubaliana na yeye ili tu akate simu, kwani nilishachoka kumsikiliza. Alinyaga vizuri na kukata simu. Kusema ukweli nilichanganyikiwa, kwani sikujua ni mambo gani ambayo mume wangu aliwaambia. Nililia mpaka machozi yakakauka. Ukishachanganya na uchovu, nilijikuta nalala pale pale kitandani. Nilijikuta kushtuliwa na watoto ambao walikuwa ndio wametoka shule. Waliniona siko sawa na kuniuliza, lakini niliwaambia sina tatizo lolote. Ni mama tu huyo kampigia simu, Nancy aliongea. Alionekana kabisa kukasirika na kuumizwa na mambo alikuwa akiyafanya mama yake. Mimi nilimtuliza na kumwambia hakuna kitu kama hicho. Nilimwambia mama yake hajafanya chochote bali ni mimi tu ambaye sijisikii vizuri. Hakuamini, lakini hakuwa na namna. Hakuwa na namna. Nilipika haraka haraka chakula cha usiku. Baada ya watoto kula niliingia chumbani kulala. Kwa namna mume wangu alivyoongea mchana wake, nilijua fika hawezi kurudi siku hiyo. Nilipanda kitandani kutafuta usingizi, lakini kabla sijalala mume wangu alirudi mapema tu kwenye saa 3. Nilimkaribisha na kumtengea chakula. Hakula, alikuwa akakasirika zake. Nilijua ni mambo ya mchana, lakini hapana, walikuwa wamekofishana na Mage. Alikuwa na hasira na alikuwa akiongea ongea peke yake. Hivi kwa nini wanawake mnakuwa wapumbavu kiasi hicho? Hivi kwa nini hamkubali kuachika? Mwanaume amekufanyia kukuacha, lakini bado unahangaika kutafuta wazee ili kusuluhisha. Unataka nini? Unafikiri mwanaume atakusamehe? Sisi wanaume si watu wa kusamehe. Hata wewe mke wangu nakupenda, lakini nikikufumania basi jua nakuacha hapo hapo. Aliongea maneno mengi, lakini mwisho nilikuja kujua kuwa Mage katafuta wazee na mashenga ili kwenda kumwombea msamaha kwa mume wake, na hicho ndio kilichokuwa kinamuumiza. Nilimsikiza huku nikicheka moyoni, kwani angalau niliona na yeye anaumia kama alivyokuwa ananiumiza. Alikuwa akipiga simu mara kwa mara hazipokelewi, lakini ghafla simu ilipokelewa. Alienda kuipokea kwa nje, lakini aliporudi nilimwona kama kanywea, anapumua kwa shida, hata kutembea hawezi vizuri. Alikuwa anapepesuka pepesuka mpaka kumuonea huruma. Je, unafikiri Eric amepata ujumbe gani kutoka kwenye simu hiyo? Tukutane sehemu ya 7 kujua nini hasa ambacho amepata kwenye simu hiyo.